Na ukiwa mmoja kati ya watu ambao upo karibu sana na management ya Wasafi, unalizungumzaje swala la Q Chillah kuhusiana na ile issue ya kumposti, kutumia posti zake Wasafi tumewasha na Tigo?
Ule ni muhaho alokupata Chillah, unaitwa muhaho. Ni ugonjwa mpya ambao unamfanya msanii anakuwa anapata muhaho, anahaha. Ndo ule ni muhaho, kwa sababu unajua hizi media tushazoea, kila siku tunafanya kazi na media, namna ambazo zinafanya kazi na sisi na kila kitu. So bwana, kama anaona kuna mistake au kuna makosa yamefanyika, yeye zipo njia ambazo za kisheria za kuweza kuchukua kwa ili aweze kupata haki yake, lakini ukiamua kukisambua kwenye mitandao, ina maana ile tunaandika kichwa cha habari kwamba Q Chillah ahaha,
Lakini anafanya vile kutokana na kwamba situation, yani maisha ya sasa hivi ya Kitanzania ipo yanadili sana kwenye mitandao.
lakini mitandao haikulipi. Kwa hiyo ina maana lazima uende sehemu ambapo utalipwa hela.
Sasa amefanya vile, lakini alisema kwamba katika ujumbe ambao alielezea pale, alisema kwamba aliwapigia simu na akasema kwamba walikuwa wamechoka, ndio maana akaamua kuandika katika ukurasa wake wa Instagram.
Sawa, si ndio hivyo nakwambia, zipo njia za kuweza kupata hela kama Wasafi wamefanya makosa kumweka, kutumia ngoma yake au kufanya mambo yake na kila kitu. Ipo njia ya kuweza yeye kuweza kupata fedha, kupata malipo kwa fidia ya hilo mistake. So unatakiwa ufuate hizo njia.
Anasema na walijaa mashabiki wake kule, ndio maana mashabiki wake walikuja.
Yeah? Kuna nini sasa?
Kuna Wasafi tumewasha na Tigo.
Wakaja mashabiki. Sasa huo si muhaho, yeye amejuaje?
Basi jina lake lilikuwepo naye na mashabiki wake, ukiachana na Diamond wa kwako, naye na mashabiki wake yeye kama yeye.
Sasa sio nasema mashabiki wake inawezekana kweli walikuja. Yeye alijuaje kama hawakuja? Kwani hajawahi kufanya show upati mtu hata mmoja? Watu wamelala.
Amejua baada ya jina lake kuwepo pale katika posti.
Wewe hujawahi kuona unafanya show msanii, post umepost tu na uko peke yako, umebandika mabango mji mzima, mashabiki wamekuwa wakati wa show yako watu wanakuwa wako nyumbani kwao wamelala. Kwa ukienda ukumbini unapata kitu kinaitwa mhaho. Una haha ukumbini. So kwa kifupi ni kwamba hawezi kujua kama mashabiki walikuja au hawakuja. So cha msingi na cha muhimu, kutumia jina lake ni makosa. Angetumia njia ambazo zingeweza kumpata yeye, kumfanya yeye aweze kupata haki yake.
Na